Mambo ambayo ni muhimu ni taratibu na nidhamu aifanye anayemfanyia ziara mgonjwa. Walmustahabu liman ada almarid, na ni sunna kwa yote aliyemfanya ziara mgonjwa, an yasala an halihi, amuulize hali yake yule mgonjwa, kaifa anta, vipi ulivyo, unajisije, wa an ibadati, lakini pia sisahau amuulize mgonjwa, vipi ibada, unafanya vipi ibada zako hapa, ibada unafanya. Yani haya mambo muhimu sana. Uislamu haujazuia mtu aliyekuwa anaumwa asiswali sala, labda we hawe hana fahamu kazimia, hapo una vya kufanya, lakini fahamu zipo, maradhi yote alikuwa nayo, basi anatakiwa yeye afanye ibada, muhimu anafahamu. Kwa hiyo kuna mambo lazima asaidiwe wakati mwingine, na ikiwa hakuna wa kumpa msaada, basi afanye kwa akili tu na Mungu atamkubalia. Fattaqullaha mastata'tum. Mfano, muda wa sala umefika na unaondoka, hakuna mtu pale ambaye atakayempa maelekezo amtilishe udhu, hayupo. Na muda unakwenda zake huo, afanye vipi? Na yeye uwezo wa kutia udhu hana, na hata kutayamam pia hawezi, kwa sababu mazingira yake hayamruhusu kufanya hivyo. Basi atatumia akili kwamba sasa hivi natayamam, akimaliza hapo anakwenda kwa akili kwamba nasali. Vipengele vyote anajua hapa anafanya nini, kuna ishara basi anafanya ishara, lakini asiache haya yote. Unatakiwa ukimfanya ziara mgonjwa, haya mambo ayajue, umkumbushe. Kaifa tatawadha, vipi unatia udhu? Unamuuliza mgonjwa wako, vipi unatia udhu? Kwa hali yote maana ema asaidiwe au vipi? Lakini kama anahitaji msaada, basi kuna mtu maalum wa kumsaidia kila wakati na kumdhakiri muda ukifika sala ili aweze kusali, asiache mgonjwa na wakati anakuwa na wakati mwingine mgumu sana. Sometimes kutokana na maradhi aliyokuwa nayo akili inamtoka au anajisahau kwa maumivu aliyokuwa nayo. Sasa yupo mtu karibu anamsaidia saidia kila wakati, na yeye huyu kwa maradhi yake aliyokuwa nayo ni ruhusa. Mgonjwa ni sawa na msafiri, anaweza akasali sali kwa jamu mwanzo mwisho, ruhusa ipo kutokana na hali yake aliyokuwa nayo. Sio lazima kila sala akafanya jamu, jamu duna kasr, lakini akafanya jamu. Kaifa tusalli, vipi unasali? Wa an muamalati, na yeye hapa anamna vipi na watu hapo, yukoje? Bas amuulize, hal laka huququ ala nasi, je, wewe kuna haki zozote kwa watu? Kama zipo kabisa tuzitekeleze. Wa hal linasi huququ alayka, au watu wana haki kwako wewe? Yani wewe kuna haki za watu, kuna haki kwa watu, yani kuna watu wanaodai sema, au watu wanakudai wewe. Wa hal linas huququn alayka, je watu wana haki kwako? Yote haya amnasihi mgonjwa kwa lugha nzuri nyepesi kabisa kumsaidia. Haya yakitokezea amekufa na au umemsaidia katika msaada uliompa wewe mkubwa sana, na wewe utakuwa na malipo makubwa sana kwa Allah, basi ni msaada huu. Haya ndo mambo ya msingi ambayo mimi na wewe tukifanya ziara kwenda kuwafanyia ziara wagonjwa, basi lazima tuyatekeleze kuyafanya haya. Insha Allah taala. Bado hajamalizika, yako mengi kiasi, lakini tufike hapo biidhnillahi tabaraka taala kwa leo. Tuendelee tena katika darasa inayokuja, Allah akitupa tawfiki. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.